Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo hatuendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto kutoka Tanzania, lakini kwa sababu bado yuko Lagos nchini Nigeria. Anafanya shughuli zake, huenda ni mziki, mambo ya fashion au video vixen au kuigiza movie, kwa sababu mdada akabarikiwa, tunasema kwamba ni multipurpose, ni vitu anafanya vitu vingi au multi talented, yani ni mdada ambaye ana vipaji tofauti tofauti. Ukimpeleka kwenye mambo ya kuigiza anaweza, kuimba pia anaweza, mambo ya fashion model anaweza, ukimpeleka kwenye kuwa video vixen pia anaweza. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Kama tulivyotoka kuletea habari ya kwamba Harmonize bana ameweza kumwambia korabo kwa msanii Korede Belo na kusema kwamba fanya naye kazi bana Hamisa, kwa sababu ni msanii namba moja wa kike huku Tanzania, anafanya vizuri sana kwa sasa hivi. Umeona, ni baada tu ya Korede Bello kuja kumsifia Harmonize kwamba hiyo ngoma yako ambayo umeimba ni kali sana, na Harmonize akamwambia asante brother, lakini naomba ufanye kazi na mwanadada Hamisa Mobetto. Jana Hamisa bana aliweza kuposti picha tofauti tofauti akiwa huko Nigeria, location inaonyesha pale ni Lagos Nigeria, na kuandika picha, akawa ameposti picha zake kama tatu hivi zikiwa na jumbe tofauti tofauti, akiwa amependeza kabisa, na yeye akiwa anajisifia kwa jinsi alivyopendeza na Mwenyezi Mungu alivyombariki akapendeza. Umeona? Sasa ujumbe wa kwanza ulikuwa unasema kwamba sisi you are next, believe it, envision it, manifest it. Alafu ujumbe wa pili ulikuwa unasema kwamba dressing well is a form of good manners, kwamba kuvaa vizuri sometime ni aina fulani hivi ya kuonekana una tabia njema, kupendeza, unaonekana dada anajijali, vitu kama hivyo. Unajua kwa namba unatakiwa upendeze ili watu wakuone wewe unajijali, unajipenda, na sio kukaa rafu. Unaonekana ni wewe, unajua ukikaa rafu unaonekana tu hapa una tabia mbaya, upo shagi nini, nywele zimekaa ovyo. Kwa hiyo lazima mtu aseme huyu jamaa huyu hayuko serious na huyu hana tabia nzuri kulingana tu na muonekano wake. Sasa mimi sana nakwambia kwamba kuvaa vizuri ni aina fulani hivi inakuonyesha una tabia nzuri. Unasema kwamba pendeza dada, pesa unatafuta mwenyewe kwa nguvu yako. Unasema kwamba I love you sister, unasema Georgia, unasema kwamba du umependeza siku hizi na unawaka kweli. Unasema kwamba amazing, unasema kwamba Georgia is just like an angel flying. Unasema kwamba du kwa kweli unaendelea kutunyosha Hamisa wetu. I was referred to Antonio Bitcoin so she could trade my bit. Okay, we mambo ya matangazo Bitcoin. Wanasema kwamba yani Hamisa Mobetto nakwambia hata yule ex wako wa zamani anaweza kukutongoza kwa mara nyingine kwa sababu anakuwa ameshakusahau, si kwa uzuri huo. Ha, mtoto yuko vizuri sana. Akasema na mimi nishanunua. Anasema kwamba Hamisa we ni moto. Anasema Queen, I really appreciate you, nakupenda sana na wish niwe mdogo wako. Anasema aki mamake Fantasy. Anasema kwamba Queen of Photoshoot, umependeza sana. Wanasema kwamba peace ya Tanzania nzima hakuna kama wewe. Huyu anajiita Hamisa Rich Forever. Anasema kwamba Mobetto tunakupenda sana, you are everything. Huyu anasema kwamba mamake na mama, huyu ni mamake na Mobetto. Hamisa Mobetto akamwambia kwamba my heart, nakupenda. Huyu anakuja kusema kwamba, akaja comment akamwambia kwamba mama Mobetto, mama yake na mama, tubadilishe comment basi, weka basi hata mwanangu nakupenda sana, kila siku mamake na mama nakupenda sana, imelala hiyo, badilisha basi comment mama. Yaani kwamba mamake Mobetto kila siku ana comment neno moja inayosema kwamba mamake na mama kwenda kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo wanamwambia badilisha basi hilo neno, tumelichoka kila siku mamake na mama, mamake na mama, weka jingine. Sasa jamani, yeye ndo anapenda kumuita hivyo na Hamisa ndo anachofurahia wewe na kitu hivyo, afu wewe ambaye hata usiki unaanza kuwakosoa. Unasema kwamba actually you are so beautiful to me. Unasema kwamba mtoto bado ni mbichi kama haujawahi kuzaa vile. Du. Unasema kwamba some fresh wine blowing through. Unasema kwamba huyu anasemaje? Utamu mtamu mtamu Hamisa. Unasema kwamba form of well brought up a person with a good manners just like Hamisa Mobetto, my only Onyinye and the baby girl, nakupenda. Unasema kwamba Hamisa we ni kiboko maana andika matusi. Kwamba huna la maana wewe siku hizi, endelea kujipostisha tu mapicha yako ya ovyo. Unapendeza sana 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 mama Fantasy Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba sijui anamaanisha nini. Anasema kwamba lakini bado huwezi ukawa hivyo.
Anasema kwamba full package by, anasema kwamba job opportunity, anasema kwamba msalimie sana Jenimena, mwambie nampenda sana huko Nigeria. Na huyu anasema kwamba job opportunity, okay, anasema kwamba siku moja moja utujibu basi na sisi mashabiki zako, mbona unavimba sana Hamisa? Anasema kwamba anakupenda, akaweka emoji ya love. Anasema mzuri Misa wewe, du, hongera kwako bana. Anasema kwamba wakazi wa Morogoro ni sehemu moja tu, okay, matangazo. Anasema kwamba ukiwa na harusi my baby kwenye ubora wake, I really appreciate you na Mwenyezi Mungu akubariki. Huyu mwingine anasema kwamba Innocent Queen Mama Madil Dan, kofi moja kwake. Anasema kwamba first liker, huyu anasema we ni mzuri hakika, napenda kukuona. Naona comment nyingi wanamsifia, anasema kwamba damn, mama damn mama, take easy on us. So kwamba I'm trying, Hamisa Mobetto anaambia najaribu kuwasamehe, maana watu wanakuambia umetuzidishia dozi, unapendeza sana mpaka kero, unatukera mpaka basi. Mwingine anasema kwamba we ni moto, Queen Hamisa Mobetto, kwamba uko vizuri sana, wewe ni vizuri sana, na watu wanajutia, wanaambiwa kwamba Hamisa, waliokuacha wana mapungufu gani mwanamke mzuri kama wewe? Huyu anasema kwamba Hamisa, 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 mama nakuita kijana wangu, damu yangu kabisa, na kukunda kinyama yani. Hamisa akamjibu kwamba nakupenda kinoma noma. Anasema kwamba yes sister, I really appreciate you. Anasema mama Mobetto akaweka emoji ya love. Hamisa naye akaweka emoji ya love na kuonyesha mikono. Akaja kusema kwamba mtoto kaenda kutafuta ugali mama, mamake mimi sio. Anasema kwamba one day I will do a song with Drake, I say amen. Okay. Wewe anapenda sana kufanya ngoma na Drake. Inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidia utafanikiwa. Anasema kwamba mtajua mjui this is Hamisa Mobetto bana, manina haters njoni niwanunulie juice kwanza mpoze makoo. Huyu ndo mwanamke mrembo East Africa kwa sasa. Anasema kama Mobetto, kama Mobetto, I really appreciate na kupenda sana. Anasema kwamba dadangu kipenzi always rain. Anasema kwamba mtoto mzuri sana. Huyu anasema kwamba sister kama sister, karibu tena. Karibu wapi tena wapi Nigeria ho. Huyu anasema kwamba this color, nimeipenda sana. Huyu anasema kwamba please why this, lakini mbona tufanyie hivi sisi? Sio vizuri, hatupendi, unatumiza. Huyu anasema kwamba Mobenga. Huyu anasema kwamba sisi kama Watanzania tunajivunia wewe, maana wewe ni kivutio cha watalii nchi hii ya Tanzania na hakuna mwingine wa kutuwakilisha. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameposti picha moja safi kabisa akiwa amependeza, akiwa kwenye outfit moja makini sana, na watu waje kumsifia umependeza, hakuna kumfikia kwa sasa Tanzania kwa kupendeza. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.